Tumesikia wake wa ndoa wanakufa kwenye ndoa, simesikia mama? Vingine havivumiliki. Ukiona mume wako anakupiga, sema, paza sauti usaidiwe. Usikae kuvumilia. Shoga yangu, utavumilia utakufa, mke mwenzio huyo mchepuko atakuja kukung'onga pale, mbona umeenda shoga? Utuachie nafasi. Watoto wako wanapata nini? Hautakuwa wa kwanza kutoka kisa umepigwa, kujiokoa wewe kwa ajili ya watoto wako. Mungu atawasaidia, ataweza kubadilika, mtarudiana, mtaendelea. Na hata asipokurudia, maisha lazima yafanyaje? Kuna wanawake waliolewa wakafanya vizuri sana kwenye ndoa zao na bado waliachwa. Na kuna wanawake shoga yangu hawapiki, hawafui shoga. Vikoba wao kila kukicha. Wana marejesho, tumeshauza TV, tumerudisha tena tukauza yaani ni vurugu. Lakini leo hii ana miaka 20 ya ndoa, uongo kweli? Ndoa nini? Ndoa haina formula. Muombe Mungu akakusaidia kwenye ndoa yako. Ndio maana umeambiwa mshike kwanza Mungu. Umenielewa? Usikague simu ya mume. Nimekwambia siku ukikagua wewe utalikuta shoga.
Mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti. Sema na sisi watoto wa kike kwa kiume, weupe kwa weusi, kelele. Sema maelfu kwa maelfu.
Asante studio. Asante. Dada, umeolewa? Umeolewa? Umeolewa?
Ndiyo.
Umeolewa shoga? Njoo hapa. Umeolewa? Kaa huko. Dada kaa hapa mbele. Haya. Hawa ndio mashoga wa bibi harusi. Baada ya madada, hawa ndio watu wa muhimu sana kwenye maisha yake. Watatu hawajaolewa, mmoja kaolewa. Ndoa yako ina miaka mingapi?
Ina miezi.
Ina miezi mingapi?
Okay. Miezi 11.
Miezi 11. Hongera shoga yangu. Haya, una jambo gani la kumshauri shoga yako?
Asali sana.
Asali sana.
Yesu ni kila kitu.
Ndoa ina miezi mingapi akina mama? 11. Anakwambia asali sana. Yes. Yesu ni nini? Chochote na ndoa. Hongera shoga. Wewe umekuwa mkweli. Una lingine la kuongeza?
Pia ndoa ni tamu.
Ndoa ni tamu. Ehe, mpe moja tu ambalo linakufurahisha sana kwenye ndoa.
Tumia pesa zake. I don't worry about money anymore.
Umesikia? Yaani yeye anachofurahia cha kwanza kwenye ile ndoa ni kutumia nini? Hela za mume. Sasa shoga yangu, wewe kama mume wako hakupi hela, umekwisha na maji. Bora yeye Yesu ni kila kitu, lakini hela anafanyaje ndugu yangu? Anazia. Kuna wengine sisi shoga, nyumba tumejenga wenyewe, kuvaa mliovalishwa na waume zenu leo mpo hapa. Semeni ukweli, Mungu anaona mpo. Kama mume wako amekuvalisha, simama juu. Nguo uliyovaa kama umenunuliwa na mume wako, simama juu. Maana kamati umesimama au umesimama kwa sababu ya kamati? Hebu tuelezane. Mama amesimama huko. Haya, kuna mwingine huko? Hamna. Ah, huko kuna mwingine. Ukumbi mzima watu wawili tu. Na nani mwingine? Nani wewe? Nyie watatu. Njoo dada, njoo. Mama karibu mbele. Dada samani nakuomba mbele. Au mmechoka tumalize? Haya. Njoo dada. Njoo wewe unayevalisha na mume wako njoo.
Bwana amefanya, hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu.
Haya. Studio. Haya. Karibu.
Mama, una ndoa ya miaka mingapi?
Mimi 25.
Umeona eh? Ndoa ya miaka 25. Na leo amevalishwa na mumewe.
Ndio.
Yaani imekuwa kwa nini katika ukumbi mzima tuko watu wengi sana hapa? Wadada, huyu baba anafanya yani kina kitu gani kinaendelea mpaka anaweza kukununulia wewe na kukuvalisha mpaka ukaja hivi?
Mimi si mke wake, anatakiwa nivalishe.
Kwa sisi wengine wote shoga tumefanyaje? Eh? Haya, wenye wamezao wamevalishwa kwa sababu nini? Sisi shoga. Super women. Super women vigelegele. Asante mama. Ndoa ya miaka 25. Miaka 25 ndoa bado anavalishwa na mumewe. I say, tuna safari ndefu sana ya kunena kwa lugha. Asante mama. Haya, ndoa yako ina miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Ni kitu gani ambacho kinamfanya mume wako kila siku anakuhudumia mpaka nguo na vitu kama hivyo?
Upendo tu.
Upendo tu. Kabila gani mume?
Mchaga.
Wachaga piga kelele. Bora hata kaka yetu ametutoa kimasomaso. Hata tusipovalishwa huko kwa kwetu kwa waume zetu, kaka yetu ameshatufanyaje? Haya, hongera sana wifi Yesu. Haya mama. Mama shikamoo. Miaka mingapi ya ndoa?
21.
21. Ni kawaida yake baba kukuhudumia hivyo, nguo nini na nini. Tokea mwanzo mliwekeana hivyo.
Tokea mwanzo. Mi sijamwambia, nafikiri huko alifundishwa vizuri.
Asante mama. Umeona eh? Uko kabila gani mume wako mama?
Mbena.
Wabena. Wabena, hongereni Wabena. Haya, naomba niulize kitu kimoja. Bibi harusi, mume wako kabila gani? Na mwingine? Na Mbena. Haya, mume wake ana ubena ndani yake. Kwa hiyo na yeye atafanyaje labda? Kuna wengine mliolewa na Wabena huko. Na hamjavalishwa nyinyi. Wala siendelee basi. Kwa hiyo kumbe hapa ni nusu kwa nusu. Haya. Haya, ushauri kwa bibi harusi? Hujaolewa, mpe tu ushauri wake. Wewe kama mwanamke ambaye hujaolewa, una ushauri gani kwa best friend wako unaweza kumsaidia?
Nitaambia tu akatunze familia yake. Mtaani kugumu.
Wenye ndoa zenu mmesikia eh? Nakwambia hivi dada, hiyo pointi nzuri. Ukitaka kumuona huyo bwana hafai, mtaani ni kugumu. Oh, mimi nitaondoka mimi, usininyanyase, ondoka shoga yangu. Matokeo yake wake wa ndoa mnapotoka kwenye ndoa zenu mnaenda kuwa michepuko ya wame wa watu. Very bad. Haiwezekani ndoa yako ikakushinda ukategemea ndoa ya mwenzako utaiweza. Hutamweza mume wake. Huyo ni wa kwake, ndio maana hajatoka. Wewe sasa shoga yangu yako iliyokushinda unaenda kuharibu ya mwingine. Nyie? Haya. Wewe ngoja kwanza. Haya. Ehe.
Kwangu mimi nadhani kwa yote aliyosema, but she should be the best woman to her family, kwa sababu kwa mfano sisi tunavyokuwa, we are looking at our mothers, tunaangalia katika familia zetu nini kinaendelea, ndo kinachotufanya sisi tuwe wale wa baadaye. Kwa hiyo as a wife to be, my friend, I think you are the best example, not only to us, your friends, but to the community. But it should also apply to the family that you're going to have. They should be proud and say, we have the best mother in the world. Thank you.
Haya. Wahehe mmeelewa kizungu? Ama mjaelewa nifafanue? Kaambiwa hivi aende kuwa mfano bora kwa familia yake. Sisi tunapenda kuwa kama wazazi wetu labda kwa sababu tumeona wamekuwa mifano bora kwetu. Kwa na yeye akawe mfano bora nini? Kwa mume wake na jamii. Haya, nyie naomba muende mkakae.
Haya, pigeni picha zenu sasa msoko mnataka kupiga picha. Huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, lakini ni moja kati ya watu ambao tunafundisha kwenye mitandao ya jamii ikija kwenye masuala ya mahusiano na ndoa. Mmeshamuona? Mnamjua, mnamfahamu, mnamjua hiyo mnamfollow. Haya shogangu, wanakufollow leo, upo kwa mafollowers wako. Ehe. Basi kwa maneno machache. Leta simu. Haya mama.
Mimi kama rafiki yake Gertrude, rafiki yake wa kipindi kirefu sana. Wengine wananiita bibi wa taifa, sio imetoka wapi hilo jina. Wengine wananiita kungwi. Modern kungwi. Ushauri ambao naweza kumpa Gertrude ni kwamba asisahau marafiki zake. Asisahau marafiki zake, tupo kwa ajili yake. Akipata stress vya hapa na pale, apige simu, tutapokea. Anajua tunapoishi, atutafute. Asijitenge sana akasahau maisha yake social, aka concentrate sana kwenye maisha moja, akumbuke na maisha yake pia, asisahau tupo kwa ajili yake.
Wewe ni nani? Wewe kazi yako si unaijua, lakini kazi yako.
Aseme anataka kusikia nini?
Wewe mwalimu unajua bwana.
Yaani sikutegemea ningepata hii kazi niliyopata leo hapa. Gertrude, kama mwanamke, kama msichana, unatakiwa ujipende. Kujipenda kunaanzia kuanzia namna gani unajitekea mwenyewe kwenye usafi wako wa mwili na usafi wako wa mwili zaidi. Utamu wako wewe ataujua mtu wako ambao unaenda kule. Sasa inabidi kile chakula chake kile chakula chake. Si unanielewa? Ukitunze, umtunzie mumeo. Ukitunze in all ways, upunguze stress, ule vyakula salama kwa ajili ya afya kile chakula chake, umtunzie vizuri ili akija nyumbani anajua kabisa kuna chakula, ajiulize nakula kabla ya kula au nakula baada ya kula. Kwa hiyo mtunzie mumeo chakula chake vizuri, ujitekea vizuri, vaa upendeze. Akitoka kazini anajiuliza kabisa leo mke wangu yuko nyumbani sio kanivalia nini kule. Usivae vitenge tu siku zote, wanasemaga sio kila kitenge unatakiwa uvae chumbani. Kuna vya chumbani vile, kuna zile nguo nguo zile nzuri nzuri, pitia kanunue, kuwa nazo za kutosha. Yaani jijali, jipende kama mtoto wa kike. Sio kwamba usema nishaolewa sasa ndo unajisahau. Ule urembo urembo nini unausahau. Kwa hiyo jijali, jipende, jitunze kama mtoto wa kike. Wewe bado ni binti mzuri, mrembo, sisi tunakupenda marafiki zako. Ila chakula chake kile chakula kitunze. Ukihitaji ushauri mwingi, unajua pa kunipata shoga yangu.
Haya. Haya, tumeyataka tumebaki kimya hapo. Mbona hamjapiga vigelegele? Yeah! Eh? Haya, naomba nikazie sasa hiyo point. Nikazie au niache ipite? Wakina mama, Jumamosi na Jumapili iwe Jumamosi na Jumapili ya supu ya samaki. Iwe Jumamosi na Jumapili ya tikiti maji. Tende na maziwa.
Karanga na korosho. Wanaume siku hizi wanaumwa sana miguu. Wanaume siku hizi hawaendi, vyumba vimebaki vitupu. Tunalala na wame zetu siku hizi kama tunalala na kaka zetu na dada zetu. Wanawake stress, wanaume nguvu hamna. Alafu tunasema hicho ni kitanda cha ndoa. Siku moja nishapata kesi inasema hivi, mwalimu, yaani mimi mume wangu usiku ananiwekeaga tu hivi mkono, hata ujaribu vipi hamna kitu. Mwaka mzima huu. Kuna kukosa kula na kuna kulogwa. Sasa shoga yangu, kupika hujui, kusali hujui, alafu unategemea uwe na ndoa. Chakula, tujitahidi kuweza kupika. Siku hizi wanaume wengi wanakula chips mayai. Mume wa ndoa anapikiwa sana chakula na dada kuliko anavyopikiwa na mke wake. Wake wenyewe hatujui vyakula, tunajua nguo tu. Hatujui hata kugugo vyakula. Ila ukituambia nguo na sehemu za sherehe na maevent ya mjini, tumo pale na pete zetu. Una pete mume wako na mwaka mzima hajawahi kukugusa, inahusu? Bado unajiita mke wa mwenyewe. Umevaa pete yako ya ndoa, mume wako harudi nyumbani, akirudi analala chumba cha watoto. Wanawake, siku utakapokufa, katika vitu ambavyo Mungu atakuhukumu navyo ni pamoja na hiyo ndoa. Kabla hajakupa zile dhambi zako, unajichekesha sana kwa wame za watu, unapita pita sana kwa umbea, unafanya fanya hivi, kabla hujaanza kuhukumiwa na hizo dhambi zako binafsi, ataanza kukuhukumu kwa nini uliruhusu kulala na mume wako kitanda kimoja, hampeani agano la ndoa. Ulipoitwa uwe msaidizi, uliitwa ukamsaidie mume wako kwanza, kabla hujaanza kujisaidia wewe na hizo PhD zako. Wanawake kusoma sasa hivi imekuwa tatizo yani. Unasoma, unafanya kazi serikalini, mnarudi saa 7 za usiku, sijui saa 8 mpo kwenye mna sijui vitu gani mafasi, hatufanyi kazi hatujui. Vikao ya asante, asante ndugu yangu. Vikao mnakaa mpaka usiku, mnasafiri mikoani, mnafanyaje, mnasahau majukumu nyumbani. Biblia imesema tuwe na kiasi. Maana ya kuwa na kiasi, kazi zako fanya kwa kiasi, ndoa yako pia ifanye kwa kiasi, kuwa kiasi, yani kila kitu huwa na kiasi. Haitakunufaisha kitu kesho ukiwa rais wa nchi alafu huna ndoa. Haitakunufaisha kitu kesho ukiwa waziri alafu huna ndoa. Kuna sehemu inafika huko mbeleni tunapoelekea kwenye uzee, hivi ulivyosoma vyote havitakusaidia, bali yule mwanaume unayeamka naye kitandani ndio moja ya msaada wako utakapozeeka. Lakini sana wakina mama, nadhani nimekazia hiyo ya chakula, maana dada yake kasema tu kula kula kula. Kaya anaogopa mtoto wake hapa, kuna mama watu wazima asije akaongea bure ashindwe kutembea. Nimekazia hiyo mada. Kaambiwa kuhusu nini? Kuvaa chumbani, kuna vitenge vya chumbani. Shoga, chumbani nenda kavae kanga. Wakina mama, hivyo vitenge vyenu vya CCM hivyo na hizo wax acheni huko jikoni. Ukienda kupika jikoni, mama mkwe wako akija mpe mawax uliopewa kwenye kitchen party yote, mama arudi nayo. Chumbani kwako vaa nini? Hapo ulipo tayari umefanana na baba yako mzazi kama mimi hapa. Ukakazana kuvaa na vitenge chumbani. Vaa hata kanga basi miguu ionekane. Asipoangalia sura ataangalia miguu. Vaa kanga safi, alafu zunguka zunguka huko chumbani. Na hivyo vingine alivyoambiwa kanunue vya ujanani hivyo mnavijua vile. Wewe unavijua, atakupeleka huyo rafiki yako ukanunue. Hivyo jitambulisha, naitwa MC na Mwalimu Rosemary Mallya.
Waliokuwa Insta wanaifahamu hiyo kurasa, nadhani kama wewe hujui na upo Instagram utaiangalia hiyo kurasa, inaitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Hapo tunasali kwanza novena. Dada ni mmoja wa watu, nadhani unaijua hiyo kurasa. Tunasali kwanza sana novena sisi kila mwezi. Tunaombea familia na ndoa zetu na mahusiano yetu. Pili, tunafundisha mahusiano na ndoa kupitia Biblia. Nikikwambia huko nenda kakate viuno, inama hivi, utainama siku mgongo usifanye kazi, ndoa yako itakuwa imeishia hapo. Lakini nikikupa points za rohoni utajua jinsi gani ya kwenda kusimama nazo. Ukiachwa mwili ukiwa ufanyi kazi, roho yako bado inafanyaje? Ukiachwa kimwili bado kiroho unaweza ukawa umeolewa vile vile. Kwa hiyo ndoa ikaendelea kuwepo. Kwa hiyo kama wewe upo Instagram, una mahusiano na ndoa humu ndani, hujaifollow hiyo kurasa ya Mwalimu Rosemary Mallya, anza leo tukasali novena pamoja mwisho wa mwezi huu tunapoanza novena. Bibi harusi Gertrude, umeambiwa kampende sana Mungu, kamjue Mungu na ukamtafute. Ninapokuambia kuhusu Mungu, nataka wewe usiende tu kusali kwamba unataka kusali, bali Mungu umjue kweli kweli na umweke kwenye ndoa yako. Asiwe tu Mungu wa Jumapili, asiwe tu Mungu unapomfuata mume wako akiwa hajarudi nyumbani, wala asiwe Mungu unapohisi mke wako anachepuka, bali akawe Mungu wa maisha yako. Wakina mama, unapomfanya Mungu kuwa Mungu wa maisha yako, anakuwa ndani yako na wewe unakuwa nini? Ndani yake, mnakuwa kitu kimoja. Kitu kimoja kinachofanya ndoa zetu ziwe ngumu, mke hamjui Mungu, mume hamjui Mungu. Alafu tunaenda kufunga agano. Ngoja niwaambie siri moja ya ndoa. Ndoa ni agano, si mmeshajua mpaka sasa hivi. Unavyoenda Jumamosi pale kwenda kuolewa, unaenda mbichi wewe kama wewe kufunga yale maagano. Maagano ya ndoa yanasemaje katika nini? Shida. Na wewe unazijua hizo shida unazozifunga pale madhabahuni. Hizo ni agano tunaingia na Mungu anasikiliza. Hizo shida unazijua. Mume wako kama ana kisukari, maana agano zinakuja kuanzia hiyo siku mnayofunga ndio inakuja kudai haki ya hiyo ndoa. Kama ulisema katika shida na raha, kisukari kikaja shoga yangu ukaanza kuchepuka, umevunja ile agano. Maradhi yakaja, matatizo yakaja magumu kwenye ndoa yako, ni kwa sababu ya lile agano uliloliweka pale. Ndio maana waga nawaambiaga kitu cha kwanza, mabibi harusi wangu, kafunge agano na mume wako mbele ya ile kanisa kabla hujaenda kuolewa Jumamosi au Jumapili pale. Chukua mume wako, pigeni magoti pale chini, tengenezeni hiyo ndoa mnayoitaka kwanza, nyie wawili, kabla hamjafungishwa pale na mtumishi wa Mungu. Pigeni magoti pale, mwambie Mungu. Na hata wewe uliyekaa hapa, kama bado hujachelewa, kama bado unaipenda ndoa yako. Maana kuna watu tuko hapa, tuko ICU hapa tulipo, yani tupo tu yani. Yaani tupo tu. Wewe uwepo sawa, usiwepo sawa, mimi mradi yangu inaniendea, tupo tu. Tunavaa pete lakini ndoa hatuna. Tunavaa pete hatuna wame. Wanaingia nyumbani lakini hawarudi kwa wake zao, wanarudi nyumbani. Do you understand? Kuna mwanaume kurudi nyumbani kwake na kuna mwanaume kurudi kwa mke wake. Sasa wewe ulivyokaa hapo kwenye kiti, tafakari, mume wako anaporudi nyumbani anarudi kwako au anarudi nyumbani kulala, avae nguo asubuhi aende kazini? Kwa sababu hiyo ni nyumba yake, analipa kodi, au wewe unalipa kodi, yeye analala. Ni lazima hilo ulijue. Unapoenda kufunga lile agano pale, kabla hiyo siku, kaombe na mume wako. Mwambie Mungu, ndoa najua sio rahisi, ila umenichagua mimi na mume wangu. Nyumbani kwetu kuna tabia ya hivi na hivi, nishaona ndoa za ndugu zangu zimevunjika. Naomba unirehemu, za kwetu zisivunjike, ya kwetu isivunjike. Wanachelewa kupata watoto kwetu. Ninaomba unisaidie mimi niwahi kupata. Kwa sababu sio tu unapoenda kufunga ile agano kuna vitu vinakuja kudai haki ya ile agano, bali unaenda kupokea baraka na laana za kuambatana na yule mtu. Mnapoenda kufunga agano, baraka zote na laana zilizokuwepo kwao zinakuja kwenu na za kwenu zinaenda kwao. Kama kwao wanachelewa kuzaa, zitakukamata wewe kwa sababu ya damu yake yeye umefunga nayo ndoa. Sio kila mtu ambaye amechelewa kuzaa hapa kwao wazai, waulize vizuri.
Kuna wengine ni maagano ya familia yanawafuata kizazi hata kizazi, yanadai haki. Upo kwenye ndoa miaka 10 hujazaa, mamako kazaa watoto kibao. Dada zako, kaka zako wanazaa tu huko nje. Wewe huna. Ukiangalia familia ya mume wako kuna bibi yake mmoja hakuzaa kabisa. Kuna waliozaa wamezaa mtoto mmoja ama wawili. Ukoo hauna watu. Unategemea wewe utazaa? Kuna mama mmoja hivi alikuwa anasali mpaka akamwambia Mungu, hii sala nayokuambia ni ya mwisho baba. Nimeshaomba sana mpaka nimefika mwisho. Ikiwezekana chukua kizazi changu, hamisha kwa mtoto wangu. Yule mwanae alizaa kwa maombi yale ya yule mama. Lakini mtoto wake alikaa miaka mingi sana ya ndoa hajazaa. And us we are busy na simu zetu na makeup zetu na hela zetu na ajira zetu. Hujazaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, sio kitu cha kawaida. Tafuta majibu kwa Mungu, ni wapi kuna tatizo ili na mimi niweze kuzaa. Do you understand women? Mnaelewa? Kwa hiyo unavyoenda kufanya agano, mchukue mume wako kwanza, mwambie nimeona kuna watu ndoa zao zina shida, wamezao ni walevi, kuna hiki na hiki, Mungu visitokee kwenye ndoa. Na Mungu ni Mungu anayesikia, anasema njoo tuelezane, uniambie haja zako. He has given us a chance kueleza haja zetu, sisi hatuna hizo. Ukishatoka kwa shoga yako, ambia bwana wewe, kwani kazi gani? Akirudi saa 6, rudi saa 6:30, pasu kwa pasu. Wewe shoga yangu tena unarudi saa 7. Huo mwili kuna siku utaisha. Hata sisi tulionenepa tulikuwa wakati tunaolewa tulikuwa hivi vyembamba. Lakini ukishaingia kwenye ndoa, zile magumu tu ya ndoa yanakupa wewe kula. Uongo kweli? Hujazaa mtoto wa kwanza, hujazaa wa pili na watatu, mwili huo umekuja. Hata ufanye diet vipi hauondoki. Kuna muda huo mwili utakuwa sio kama hivyo. Stop focusing kwa vitu vinavyopita na kuisha. Kuna vitu vya rohoni. Usipojiokoa wewe, kaokoe watoto wako. Ndoa, mama yako alikuzaa wewe nje ya ndoa. Wewe hapo umeolewa. Una uhakika watoto wako wataolewa? Kafunge agano vizuri mdogo wangu. Ndoa sio rahisi na ndoa sio ngumu. Ndoa ni agano. Every step of the way. Eka agano na Mungu. Mungu uishivyo. Kama ulisema mimi nitakuwa msaidizi, hizi hela ninazofanya kazi zikaonekane kuwa msaada. Kama sina kazi, mwambie Mungu, uliniambia kwamba mimi nitakuwa msaidizi. Ninaomba unipe kazi, nipe biashara. Ninaomba unipe mtaji, niweze kusaidia familia yangu. Dai haki yako. Kwa sababu maagano yanapokuja yanadai haki na yanapata kile kwa kuharibu ndoa yako. Kwa hiyo usikae tu hapo.